Jina naitwa Godfrey Richard Shirima. Nilianza hii biashara mwaka 2014 mwezi wa 4. Nilianza kwa mtaji mdogo sana sana. Nilianza kwa shilingi 2,800,000. Lakini niliweza kujitahidi kila siku niweze kuimprove. Sikuanza kwenye frame kama hii. Nilianza kwenye kiframe kidogo kama kichochoro. Baada ya muda fulani nikaweza kuimprove kwa kuongeza bidhaa na baadhi ya huduma. Niliongeza bidhaa nyingi sana za madukani, ila kuna huduma ambazo niliziongeza, kwa mfano huduma ya Tigo Pesa. Nilianza na Tigo Pesa, nikaenda nayo. Baada ya muda nikaweza kuongeza laini ya pili ambayo ni ya M-Pesa. Nikaongeza laini ya M-Pesa, nikapiga nayo kazi sana. Laini ya tatu ni ya Airtel Money. Niliongeza laini ya Airtel Money, nikafanya kazi sana. Baada ya muda nikaona kuna watu wanahitaji huduma za kulipia bili la umeme, Dawasco, ving'amuzi na bili mbalimbali. Nikaanza kuongeza mashine ya Max Malipo na Selcom, nazo zote mbili. Na zote mbili wanafanya nazo kazi. Ndipo moja itafeli network natumia nyingine ya pili. Leo natumia Mbinga sasa hivi. Nikapiga nayo kazi. Lakini niliweza kuimprove zaidi baada ya kuanza kupata mafunzo ya coach Joel Nanauka. Nilipoanza kupata mafunzo ya coach kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, nilimprove sana. Maana yake kila siku najitahidi nisome comment zake na nilikuwa nafanya kazi vile ambavyo nilikuwa navisoma. Niliweza kusoma kitabu chake cha Mbinu 60 ambacho kiliniinspire sana, nikaweza kukua mpaka nikafika hapa. Sio hicho tu. Nilisoma hiki kitabu Ishinde Tabia ya Kuahirisha Mambo. Nilipokisoma hiki kitabu, chochote nilichokipanga kukifanya sikuweza kukiahirisha. Nilihakikisha nakifanikisha, na nilivyoisogeza huduma hapa, nihakikisha nifanya kwa asilimia kubwa sana. Na kuna baadhi ya mambo mengine niliweza kuyanukuu katika diary yangu hii kwa kuandika. Nimeandika vitu vingi sana ambavyo vimetoka kwa coach. Idari na malengo yangu. Malengo yangu ya mwaka, malengo yangu hapa nimeandika malengo ya mwaka 2018. Tayari nishayaandaa, najua mwakani naenda kufanya nini. Haya yote mwaka 2018. Yeah. Huu mwaka 2018 lakini najua sasa mwakani nitaanza vipi, nitaishia vipi. Sio hivyo tu. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo nimejiwekea ambavyo vitasababisha niweze kutimiza malengo niliyoandika huko. Unaona bwana? Sikuishia hapo tu. Huwa naandika notes ambazo zinatolewa na Joel Nanauka. Huwa naziandikaga sana. Kwa hizi ni notes ambazo mara nyingi huwa zinatolewa na Joel Nanauka. Huwa naziandika. Kwa mfano nikisikia sijisikii kufanya, sina mzuka wa kazi, nikisoma hizi notes huwa naamka sana. Hata kama nilikuwa maybe ni usiku, sikufika saa 5 usiku kwenye kazi yangu. Nikisoma hizi naweza nikafika saa 5 na zaidi. Naweza nikasoma hizi muda nalala na nikaanza kuamka asubuhi na mapema zaidi, kwa sababu tayari nawaza na mambo mengi ya kufanya na muda ni mchache. Yote hivi ni mafunzo kutoka kwa coach Nanauka kupitia Africa Success Academy. Zote ni notes zake. Na bado nitazidi kuandika mpaka diary ijayo na nitaongeza nyingine. Ni kubwa sana. Lakini nitajitahidi nijaze na niongeze nyingine kwa ajili ya faida yangu kujisomea. Nina malengo mengi sana. Nina malengo ya miaka 5, nina malengo ya miaka 10, nina malengo ya maisha yangu yote. Cha kwanza, nimejifunza kujiamini kupita kiasi kupitia Africa Success Academy. Cha pili nilichojifunza ni kujitahidi kuimprove kila baada ya siku, kwamba nilipofanya jana ni tofauti nitakapofanya leo, nitakapofanya leo ni tofauti nitakapofanya kesho, nitakapofanya wiki hii ni tofauti nitakapofanya wiki inayokuja, nitakapofanya mwezi huu ni tofauti nitakapofanya mwezi unaokuja, nitakapofanya mwaka huu ni tofauti na mwakani. Na washauri wa Tanzania wenzangu, Wawe tayari kulipa gharama. Kitu chochote unachokihitaji katika maisha yako lazima ukilipie gharama. Kingine, usichoke kusoma. Kila siku kama unavyolisha mwili wako chakula, jitahidi ulishe ubongo wako elimu. Ukitaka ufanikiwe, jitahidi kila siku usome, maana dunia kila siku inabadilika. Ukiweza kufanya hivyo utafika mbali.